Badest 47 mi nimewahi kumweka karibu kidogo na Montreal the Future. Yaani
Mwonekano, sound, vocal.
kuna yo kitu gani ambacho unaona kipo kwa Montreal the Future ambacho we kama una chemistry nacho? Inawezekana ikawa fikra zetu wewe uko tofauti au ikawa ni sahihi pia kwa fikra zetu.
Ujue kuhusu watu labda kuwafananisha au ladha za watu kuendana ni kitu ambacho inawezekana mtu ajue yeye muhusika ambaye mnamfananisha au asijue. Yote inawezekana. Mimi naweza nikamwambia mshikaji hapo, mshikaji umefanana na Ronaldo, ile inawezekana yeye alikuwa ajui.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kuhusu Moto the Future mimi ngoma zake nazipenda kweli, lakini sijawahi yani sijamfuatilia
Yeah.
kujua kwamba ni issue fulani na fulani au ni kitu fulani kwake na nili kumfuatilia simfuatilii, ila ni msanii ambaye namkubali sana.
Yeah man.
Yeah, ila sijabase sana kwake mpaka nikajua bwana na kuna style hii anaipenda nini nini, hicho sijajua bado.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Lile swali tulilipose pale kwenye risala pili bro, eh?
Oh yeah. Sawa, oh yeah.
Na ilikuwa risala kwanza pia.
Swali kubwa lilikuwa ni issue ya yeye ngoma yake ya Nikagongee remix kukaa kwenye YouTube ya Shilole. Ipo sana kwa wasanii wa Wasafi. Yaani ukifanya collab na Rayvanny, ile ngoma inakaa kwenye channel ya YouTube ya Rayvanny. Sawa eh?
Yeah.
Fanya kazi na Mbosso, itakaa kwenye YouTube ya Mbosso.
Kuna maanisha kwamba nani Badest alikuwa labda na issue kwenda Wasafi au?
Bado sijaifanya na Shilole. Na tukaona pia ile ngoma imekaa kwenye YouTube ya Shilole.
Yes, ndio.
So tufahamu ile ni ngoma Shilole featuring Badest au Badest featuring Shilole na makubaliano kwamba ikae kwake ili views pia ongezeke.
Hapana, swala sio views. Yaani mambo ya views huwa yanatokea baadaye.
Yeah.
Swala ni juu ile project. Kuna kwa mfano ukiona project imekaa hivyo ni kwamba nani alikuwa na base kwenye ile project? Shilole ndo alitaka ile project. Baadaye pia ndo akafanya video nini kila kitu, audio kila kitu akafanya yeye ya remix. Yanakuja kwenye makubaliano sasa, itakaa kwenye YouTube channel yake, lakini baadaye mnakuja mnakubalianeje? Maana ile ni biashara, YouTube channel views wale ni biashara. Ni makubaliano ambayo ni private kidogo kati yangu mimi na yeye kwamba tulikuwa tumekubaliana kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi. Baadaye nini ni mipango yote mpaka mwisho wa siku ngoma inaachiwa, mipango ishakamilika.
Okay. Sababu nakumbuka pia One the Incredible naye pia alipost kwenye Insta yake sema kwamba yeye pia anataraji kufanya Nikagongee remix na wewe. Tufahamu kulikuwa na maombi ya wasanii wangapi ambao walitaka pia afanye Nikagongee remix?
Nikagongea remix wengi sana walitaka, wengi sana.
Tukitoa Shilole.
Wengi sana. Kabla hata Shilole kuna wasanii wengi walikuwa wananicheki, lakini ni ule userious. Unajua kuna mtu anakucheki anakuambia bwana tufanye, tutakuja kufanya kitu fulani. Alafu kuna mwingine anakucheki moja kwa moja anakuambia tuanze sasa hivi niko tayari.
Shengeza verse tayari hapa.
Yaani sio nishaingiza verse, yani tayari twende studio sasa hivi. Ila kuna mwingine anakuwa anapenda sana nataka nifanye remix.
Kwa nini Shilole ndio ambaye ulimchagua kwenye nani?
Yeye ndo alikuwa amechagua. Yaani yeye ndo alinipigia na alipiga simu na yeye ndo akasema kwamba bwana nataka hii kitu, nilikuwa niko safarini, akaniambia wala ukifika tu tupitize studio.
Lakini kuna wengine waliomba baada lakini hao kupewa nafasi akapewa Shilole. Sababu sema kwamba kuna wengi walikupigia simu.
Ndio kama nilivyokuambia, yaani watu wengine wanakuwa unaongea naye bana, lakini bado inawezekana wakati ilikuwa bado. Yaani kwamba mtu unaweza kumpigia simu bana, au nikakupigia wewe bana, hiyo jezi yako ya Simba nitakuja kuichukua bana. Alafu kuna mwingine anakupigia simu bana, hiyo jezi yako naitaka sasa hivi, nipo kwenye gari naifuata. Sasa unaona ni utofauti. Ya, kuna mwingine anakuwa tayari muda huo ndo anataka. Ila kuna mwingine anasema kwamba bana nitakuja kuichukua siku yote. Yeah.
Okay.
Alright. Kutokea Kyerwa Badest bwana, Badest ni kuna tag ya kwamba ni mtoto wa mchungaji.
Mm. Yeah.
Yeah bwana.
Acha.
Ni kweli.
Ukweli ukoje Badest?
Yeah.
Yeah, kweli kabisa. Kweli.
Wewe ni mtoto wa mchungaji.
Yeah, mtu mchungaji.
Na kwaya ulipiga bablai.
Ah, kwa kwaya sasa kwaya sijapiga. Ni kweli mtoto wa mchungaji ila sijawahi kuwa kwenye kwaya nini hivi sijawahi.
Yeah. Lakini yale kushikashika yale mistari mistari maniaje zile za
Yaani ndo balaa, yani kwanza ndo nilikuwa unajua mimi nilipozaliwa kwanza.
yeah.
Alafu mzee alikuwa mzee unajua naye anatengeneza muziki.
Ah.
Kwa nilipozaliwa mzee kama alikuwa anajua yani kwamba huyu baadaye atakuja kuwa producer. Kwa sababu kipindi tulikuwa tukienda kanisani, wenzangu wanakuwa wanaenda wanashinda kule na watoto wenzio, mimi nilikuwa naondoka kule kwa watoto, maana mzee baadaye ndo alikuwa ananionyesha picha.
Mm.
Mimi nilikuwa naondoka kule kwa watoto naenda kwa mzee kule kwenye mamixa mixa kama hivi nini.
Yeah.
Ndo nakaa nimekaa pembeni yake mpaka muda wa kuondoka kanisani. Kwa hiyo baadaye mzee ndo akaona, ujue nilianza kufanya production nikiwa nyumbani. Nilianza kutengeneza beat nini kufanya nini.
Okay.
Baadaye nilikuwa namsikia mzee pale hata anawaambia watu, yaani mtu akija pale anamwambia, yaani mimi sishangae kwa sababu huyo historia yake naijua kwamba kuanzia mtoto ndo alikuwa mambo yake alikuwa ndo haya haya.
Tangia utoto.
Ni mnyama yani.
Okay.
Yaani alikuwa mambo yake ndo anapenda muziki sana.
Yeah.
Yeah.
Tagi sasa hivi kwa mshua ikoje labda kukuona Badest nini amekula matatu maniaje nini?
Kwake sio nzuri, yaani haiwezi kuwa nzuri hata siku moja kwa sababu
Tamani urudi church bado.
Mshua bado anawishi kwamba mimi niende kwenye njia ambayo yeye anaiona sahihi.
Kanisa.
Na mipango ipo hiyo ya kurejea kule.
Tarudi tu wakati ufika.
Sema tattoo ufuti kule sina kwa fresh tu maana sinajua.
Mashita mikono mirefu sana.
Sasa inafuatana sana hiyo dini ulioenda au hilo dhehebu ulio unanili lipoje.
Sema utakuwa mnyama mwanangu, ujue umekula zako shati nini? Tatu fulani. Virasta fulani hivi dread nini eh?
Labda huwezi kwenda hivi bana. Ukifika ujue kuna wakati utafika tu utabadilika wenyewe. Yaani unajiupdate mwenyewe.
Yeah.
Mwenyewe utaanza kuona kuna yaani mwenyewe utakuwa unaona kwamba bana sasa hivi mimi nimebadilika bana, bana.
Unatoa toa vipilets au unaviacha tu? Yeah. Ngoja nikaushi.
Mwenyewe kwanza kwani inakuwaje mtu mwisho siku unavaa jinsi, unakuja unavaa jinsi za aina fulani, baadaye mwenyewe unaanza kupiga suruali za vitambaa.
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe unajiupdate unaona bana mimi nikivaa hivi tena sinaonekana mtoto.
Yeah. Ila ukutana nao washua hapa karibuni hivi karibuni?
Yaani nimekutana nao naye wa mwisho kwa sababu ujue tangu tumeanza matua
Yeah.
Mm.
ilikuwa tumeenda kwenye nanili issue ya Rayvanny mwezi wa 12.
Yeah, ukutana naye dingi nini?
Yeah, nilikutana naye.
Ila chachu kuingia labda kwamba kuabudu
Sasa kwanza hata jinsi nikienda home siwezi nikajiachia hivyo kwa sababu mzee unajua nikienda pale nikajiachia nini watu wanafika pale wanaona matatu madread afu watu wanakuja pale nyumbani unajua watu wazee wa kanisa sio kina nani.
Yeah.
Wanaona kama mzee mbona watoto zetu sisi wanawakazia kwamba wananilia afu kwake.
Eh.
Kwa hata nikienda pale huwa nimemsalimia salimia tu tata nimeondoka nimeenda zangu sehemu nyingine.
Easy like that. Chap kwa haraka yani.
Nimeenda kushinda na watu ambao naendana nao.
Yeah.
Ya kwa hiyo siwezi nikajiachia. Hata nikifika pale nitavaa shati ndefu mikono nini sasa.
Yeah. Mixa kofia nini kuficha nini hizo.
Sasa sisi kwenye kabila yetu ni bora mtu sasa aone kuliko ukimvalia mtu mzima kofia.
Yeah. Yeah.
Sisi yani na bora uoneshe nywele kwa sababu kuna kipindi mimi niwekaga dread muda mrefu, yani muda mrefu wakati bado nipo shule.
Yeah.
Yale malikizo likizo yale.
Yeah.
Nikajaga nikaweka dread. Nilipoweka dread kuna siku huo msala sije kusahau. Kuna siku akaja mjomba, si unajua wajomba?
Yeah.
Alafu mshua mimi alikuwa anasafiri safiri sana.
Mm.
Na siku akaja mjomba na bi mkubwa yuko pale. Siku ile bana mimi nina dread.
Mm.
Bi mkubwa peke yake ndo anajua, afu amekuja mjomba mmoja hivi, kama mjomba fulani hivi kama mjeshi sio mjeshi, yani kama nani sio nani.
Mkuda.
Akawa amekuja pale nyumbani.
Mm.
Umeona? Sasa akawa amekuja yeye, afu pia kuna watu wazima wengi wamekuja.
Mm.
Sasa mimi nikawa nimevaa kofia kwa idea yako wewe.
Mm.
Yeah.
Nimevaa mama akaniita, si nilikuwa natengeneza beat pale pale nyumbani.
Zisionekane dread.
Akanitoa kule room ya studio. Akaniita akasema njoo msalimie mjomba wako, nikafika pale.
Mm.
Kasema shika shika. Mjomba akaniambia mtulia. Hem, toa kofia. Unasalimia vipi hivi? Mama akasema naomba bora abaki na kofia. Yaani akitoa kofia ndo mtashangaa. Toa tuone.
Mm.
Ndio nikatoa hivyo akashangaa dread, da alishangaa sana. Unajua kuna kipindi dread ilikuwa kama bangi yani.
Mm.
Kuna kipindi fulani bora sasa hivi hizi dread kwa wasanii wanaweka wengi wengi, lakini kuna kipindi fulani wale TMK wale kama waliharibu sana jamii.
Tanazo.
Yeah.
Kuna kipindi fulani ukiwa na dread unaonekana yani da tayari anavuta bangi.
We muuni. Mm.
Na speaking of my man Badest, amewahi kujifukiza, amewahi kujifukiza eh, tunaitwa kujifukiza eh?
Mm.
Kujifukiza
Bila corona.
Kujifukiza
kwa ajili ya majani yani kama TMK vile kipindi kile.
kwa kujifukiza mmenichanganya, huyu ameongea kitu kingine ameongea
Ni sawa sawa, yani yote ni sawa. Sema tu utakachojibu wewe ndio
Yani kuendesha mshamba.
Ngoja kwanza hapa.
sahihi basi.
Ama maswali mawili haya. Ya kwangu mimi kuhusiana na corona, alafu pia kuna swali la pili kwa Furaje kuhusiana na TMK.
Eh, yeah. TMK yani ile,
Tuanze na ya corona kwanza, alafu tutakuja ya.
TMK kwa maana gani sija ya kujifukiza rafa.
Tuanze kwanza ya corona hii. Jifukiza labda kwa ajili ya corona hii vipi?
yeah.
Hayo sijai.
Yeah.
Na TMK labda kipindi kile kuwa na rasta yani kuendana na zile itikadi na wewe yani.
Eh.
Za TMK nini mjomba? Mbona sijakupata?
Alright, come on man, turn up man. Tuongelee kazi ambayo tuko nayo leo Badest, eh? What's new? Kuna kitu gani kwenye ngoma?
Yeah, kuna ngoma mpya inaitwa Hujamzidi Baby. Ni ngoma fulani ambayo ni idea ambayo nimeipata kwamba unajua ni maisha, mimi napenda kuimba kitu ambacho kipo afu watu hawajakiimba.
Yeah.
Kama kuhusu nikagongee, ilikuwa ni idea ambayo kila mwanaume anayo.
Yeah.
Yes.
Yaani kwamba mwanangu nimepata balaa kubwa sana nimelipata.
Yeah.
Alafu nimepata bonge moja la mtoto, alafu unajua kabisa sasa hivi kuna imani fulani bana, mimi sasa mtoto ili tuende sawa huyu, ngoja nimlie kabisa vitu.
Yeah.
Umeona, ndo idea nikagongee. Kwenye Hujamzidi Baby ni idea ambayo nimepata kulingana na maisha ambayo watu wanaishi kila siku, kwamba sasa hivi kuna maisha yale kwamba umekutana na mtoto mkali. Unajua kuna ile kijiweni sasa hivi unaweza kuonesha picha bana, picha bwana ucheki bwana, nimekutana na bonge moja la bebe, liangalie. Jamaa anakuja mshikaji wako, mbona wa kawaida huyu? Nilikuwa na mtoto mimi huko nyuma huko.
Zaidi ya huyo.
Yeah.
Bala.
Au hujamzidi.
Uwe, yani alafu kuna issue nyingine ya ma ex, unajua unaweza ukaachana na mtoto au ex akaachana na mtu wake, alafu baadaye ikaja mwamba kama bado anatamba. Umeelewa? Au huyo mwanamke bado anatamba. Kwamba bana, yani huyu atatembea aje kupata mtu kama mimi. Alafu mimi ndo namjibu kwamba bana,
Hujamzidi.
huwezi kumfikia. Lakini kwa idea nilivyoimba kwenye ngoma ni kwamba mtu amekutana na mtu.
Oh yeah. All right man.
Yeah.
So hii cast tuko naye leo na ipo kwenye mikono ya DJ Crush Selector na now ina come up. Unasemaje mkasi?
Bana hii kazi bwana ina tag ya rooftop bwana. Sasa sijajua bado siko rooftop kwa Tojo au uhusiano wake na rooftop uko vipi.
Okay.
Ni kazi yake mpya kwa mwaka 2020. So, humo ndani umesikia tag ya Tojo Master, lakini pia umesikia tag ya rooftop, au sio?
Yeah.
Yeah.
So tuendeleze kwenye ile swali ambalo tuliishia pale. Hii rooftop bado imesainiwa rooftop au iko chini ya Tojo Master?
Hiyo tuna mkataba na Rooftop kwa sasa hivi. Yeah, tuko chini ya Rooftop. Tuna mkataba na Rooftop, tuna mkataba na yani Badman Nation.
Mko ngapi ambao mko na mkataba na Rooftop? Umesema
Unajua kuna kitu ambacho watu wanaonaga video zangu au nyimbo zikianza kuna tag inaanza Badman Nation.
Sure.
yeah.
Ni shangu mimi kwamba tuna maproducer humo ndani. Alafu pia kuna wasanii ambao kwa sasa hivi muda bado hujafika.
Yeah.
Hapo kwa hiyo nikisema tuna mkataba na maana Rooftop wamesaini na Badman Nation. Yeah.
Oh yeah. But all we good. Deals ziko sawa, kila kitu mna enjoy, au sio?
Yeah, kama kaa.
Wewe unaizungumziaje rooftop? Sababu kuna wengine ambao wametoka, umeingia afu wale wametoka wengine. Rooftop unaizungumziaje katika kusimamia kazi za wasanii kama nyinyi?
Nikiongelea kwa sasa hivi nitaonekana kabisa nataka sifa, nitaonekana ni muongo kweli.
Yeah, true that. Basi tumzungumzie Country Boy ndio itakuwa sawa eh?
Mkataba umeingia juzi alafu
Mzungumzie Tojo.
Tumzungumzie Tojo.
CEO, yeah.
Amno, tumzungumzie mtu ambaye hayupo Rooftop.
sio.
Nani Lunya au?
Sasa
Kwa mfano, hata Runya naye ni sawa. Yeah.
yaani tumzungumziaje?
Bablai. Tumzungumzie sasa kwamba ye yupoje. Tutapata definition ya rooftop kiujumla kwa sababu si atakuwa yupo rooftop yeye. Au unasemaje hapo?
Yeah, ina maana atamuuliza kwamba yeye kwamba ndo atamuuliza Rooftop ipoje, kwa sababu ni watu ambao wamekaa kwa muda mrefu.
Yeah. Au sio?
Mimi kwa sasa hivi ndio kwanza tumeingia juzi, the project ya kwanza Hujamzidi Baby. Kwa hiyo kwa sasa hivi maelezo mengi siwezi kwanza nitaonekana muongo.
Yeah man. Bado maelezo mengi ya rooftop hujayapata vizuri.
Yaani kwanza wewe bwana umeingia jana tayari unasema bwana Rooftop nini? Ina maana maswali mimi yatakuja baadaye na mimi baada ya kuizoea Rooftop.
Amen.
Yeah.
Kuna kazi mpya ameitengeneza P Mawenge, P the MC, ni diss track.
Yeah.
Umekutana naye?
Nimeona jana ndio nimeisikiza sana mpaka nalala hivi nilikuwa naisikiliza.
Maanake umesikiza mara nyingi sana.
Mara nyingi sana nilikuwa naisikiliza, si ni ile ni diss track alafu ni battle.
Kitu gani ambacho Yeah. Yeah.
Kwa nilikuwa naisikiliza ile nikimbishi na kuja naisikiliza na hii.
Yeah. Kitu gani ambacho umependa kwa ya P Mawenge?
Ni wewe ni kwa mwanaume, unajua kwa mwanaume ni nini? Kwa mwanaume ni kutoogopa chochote. Yaani kwa mwanaume ni kwamba ameweza kwamba mtu yani mtu kamdisi na hajataka kwamba kuvunga vunga naye kadisi pia.
Yeah.
Ndio kitu nimependa kujiamini, confidence.
Okay. Nikki Mbishi?
Nikimbishi ndo alianza kumdisi
Pima Wenge.
Yeah.
Pima Wenge, yeah.
Kwa ni sawa, au sio?
Kujibiwa ni sawa.
Sasa mimi bado siamini kama kuna tatizo pale.
Kitu sawa.
Pima Wenge na Nick toka biashara.
Ndio kuna tatizo.
Itakuwa biashara.
Ndio sasa kwenye biashara ni kati yao.
Biashara ipo pale.
Unajua kuna watu mimi naweza nikagombana na wewe leo. Lakini watu wanaotuangalia, sisi tunaweza tukaongea bana tuwazingue watu tugombane hapa chini. Lakini kwa watu watakuwa wanatuangalia, watu watakuwa wanaona kama sisi tumegombana. Na
Alright.
Mi na kuleta kwenye hii taifa lingine kuna jamaa anaitwa Sharo Gangster, eh?
Yeah.
Huyu ni bro kutokea pande za, nimfahamu jamaa since day one, niko Mbeya. Lakini sasa hivi ana comment kutokea Tabata, Dar es Salaam, au sio?
Yeah.
Na anawakilisha Kwata Unit. Cha kwanza na vitu viwili anatufahamisha kwanza, Nikki Mbishi ndio aliyoanza kuingia kwenye industry kabla ya Nikki wa Pili. Na ukumbuke kwamba Nikki amewahi kuuliza kivipi Nikki wa Pili na wa kwanza hajulikani wakati unakosa dili kwa stanza hatulingani. By Sharo Gangster wa Kwata Unit Tabata. Ya pili ana comments kwamba hujamzidi baby, nasikia beat ya Gachi B. Wakati huo huo najua kuwa Badest naye ana uwezo wa kuproduce beat. Kwenye hii beats yeye alifanya nini ndani? Maana nachojua kama vinanda hata Gachi ni mtu hatari sana. By Sharo Gangster all the way kutokea Kwata Unit one more time. Sasa ya no, hii jibu la in case of anything, hii kazi inapatikana wapi Bablai?
Hiyo itakuwa kesho.
Hii hapo hujamzidi bibi wangu inapatikana wapi pia, na kama kuna comment yote tupita naye chapo.
Yeah, kazi iko kwenye kila platform.
Yeah.
Ipo YouTube, unaandika Badest, unaacha nafasi, unaandika 47, alafu Hujamzidi Baby inaitwa hivyo.
Yeah.
Kwa wanaotumia iPhone ipo Audiomack, unaandika Badest, unaacha nafasi 47, Hujamzidi Baby.
Yeah.
Kwa hiyo na platform zote, iTunes nini, kila sehemu ipo.
Oh yeah.
Yeah.
All right man, tunakutana.
Pia kuna issue kwamba kuna ile account nilikuwa natumia mara kwanza imepata shida kidogo.
Yeah.
Nimefungua account nyingine ila kwa jina lile lile la kwanza,
Yeah.
Yeah.
Badest yenye D1_47.
Oh man, tunakutana.